Kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli, Magufuli Bus Terminal, moja ya vituo vikubwa barani Afrika. Yalifanyika maamuzi magumu kukihamisha kutoka Ubungo na kukileta hapa Mbezi Luis. Ni mengi yanafanyika hapa, mengi yanafanyika kwa faida ya serikali na kwa mwananchi mmoja mmoja. Daily News Digital leo tuko hapa tukiwa tunaadhimisha kumbukizi ya miaka 4 tangu ya kifo cha JPM ambaye ndio jina limebeba kituo hiki. Nyuma ya kamera yuko Samuel Swai, niko na Ismail Kawambwa, bila kumsahau Isaac. Mimi ni Zaituni Mkwama, endelea kufuatana nasi katika kujifunza mengi.
Kituo kilichosheheni shughuli nyingi zenye kuwaingizia kipato wa Tanzania, ikiwepo biashara ya usafirishaji, mamalishe, makuli, walinzi na shughuli nyingine nyingi ambazo ni chanzo cha kujipatia ujira wa jasho la halali. Wakazi wa maeneo jirani pia hawapo nyuma, kwa fursa kedekede zimefunguliwa kwa kuongezea thamani maeneo yao kwa biashara za bidhaa na huduma kama nyumba za wageni, hoteli, migahawa na huduma nyingine za ukarimu. Kwetu udadisi ni kipaumbele. Je, hali ikoje kwenye uendeshaji wa kituo hiki katika miaka hii minne tangu kilipozinduliwa rasmi? Huyu hapa meneja wa kituo Isaac Kasebo.
Kituo cha mabasi ya Magufuli kina huduma nyingi sana. Hapo ni pamoja, kimejengwa special kwa ajili, kuna eneo kwa ajili ya abiria kukaa na kusubiria usafiri. Pia kina mifumo ya ukusanyaji wa mapato kama mageti, kina geti tatu zinazotumika kuingia abiria, lakini pia kina mageti mawili ambayo yanatumika kuingia mabasi, magari madogo. Kwa takwimu, kituo cha mabasi Magufuli kinaweza kikakusanya mapato ambayo ni milioni 8 mpaka 15, inategemea na kipindi ambacho kinaweza ikapelekea hela hiyo ikusanywe. Lakini pia tuna huduma mbalimbali ambazo zinatolewa kwenye kituo, kama na huduma za kijamii kama vile vyoo na maeneo mengine ya abiria kupata huduma ambazo zinastahili, hasa maeneo ya biashara. Kina migahawa na kina hoteli pia za abiria kupumzika ambao wanaweza kuafford gharama za kulala hotelini. Lakini kwa wale abiria ambao uwezo wao ni wa chini, wanakuwa na maeneo maalum ya kukaa na kusubiria usafiri wao ili muda wa gari ukifika waweze kupata huduma ya kusafiri kwenda makwao. Kiwango cha utekelezaji kufikia malengo ya kituo naweza tukasema ni kizuri, kwa sababu matarajio ya kutoa huduma kwa wananchi hasa upande wa usafiri na usafirishaji na kutengeneza fursa kwa wananchi waliopo eneo la stendi inatekelezeka inavyotakiwa. Kwa maana zile huduma muhimu ambazo zilitarajiwa kuwepo hapa zipo.
Kasebo anakiri wazi hali sasa imebadilika kutokana na ongezeko la muda wa safari, jambo ambalo wakati mwingine linamuingiza katika mkesha.
Lakini kwa sasa hivi pia tumegawanya muda kwa maana ya masaa 24 magari yanatoka kwa nyakati tofauti tofauti, tofauti na zamani ambapo magari yote yalikuwa yanatoka saa 12 asubuhi. Kwa kuna mtu sasa hivi anatoka saa 6 mchana, kuna mtu anatoka saa 10. Kwa tunaweza tukatoa magari mengi zaidi tofauti na awali.
Lakini pamoja na mambo mengine mazuri katika kituo hiki, wapo wanaokitumia vibaya, wapo wanaoachwa solemba ndani ya kituo hiki.
Ofisi ya ustawi wa jamii ni ofisi ambayo inadili sana na wale watu wenye uhitaji, sasa watoto wadogo, watu wanaodanganywa kazi Dar es Salaam, baadaye wanakuja kutelekezwa hapa. Hiyo ofisi ya ustawi wa jamii inawafanyia upekuzi kwa maana ya kuwahoji vizuri, kuwahoji ikigundua ni mtu mwenye uhitaji, inahakikisha inamkutanisha na familia yake, hasa watoto ambao wako chini ya miaka 18. Kwa tunakuwa tukihudumia, na kwa siku tunaweza tukahudumia watoto 10 mpaka 15 ambao ni watoto wametelekezwa hapa au ni watoto wamedanganywa, hasa watoto walioko chini ya miaka 18. Kwa wakati tunaendelea kutafuta huduma ya kuwakutanisha na wazazi wao, tunahakikisha tumewakutanisha, tunakuwatunza kwa mafit person kwa kufuata utaratibu, na wengine tunawapeleka kambini kwa ajili ya kuangalia ni namna gani tutawakutanisha na familia zao. Hivyo ni ofisi ya ustawi wa jamii ambayo inadili na hapo, tunashirikiana na dawati la polisi.
Daily News Digital ikijivinjari katika maeneo mbalimbali kujionea.
Ismail Kawambo yuko na wanufaika wa uwepo wa kituo hiki.
Miaka 4 ya kituo hiki cha stendi ya mabasi ya Magufuli kimetengeneza fursa mbalimbali kwa wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo kwa wakubwa, wengi wao wakiwa ni wachuuzi wa bidhaa mbalimbali kama vinywaji, vyakula, lakini pia vifaa mbalimbali vya kielektroniki, lakini pia vifaa mbalimbali vya utanashati, vitambaa, leso na vitu kama hivyo, ili mradi kuhakikisha ukiwa hapa basi wewe kila kitu kwako wewe kinakuwa kimekamilika. Hii ndiyo stendi ya kimataifa ya Magufuli. Tunaenda tukazungumze kidogo na ndugu zetu mama lishe ambao ni sehemu ya wajasiriamali ambapo mkono unaenda kinywani kupitia kituo hiki. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Chiku Haridi Uledi, ni mkazi wa Dar es Salaam, Kimara Korogwe. Kituo hichi cha Magufuli kwa kweli kinatusaidia sana sisi wananchi, sana sana sisi ambao ndo hali zetu bado za chini. Na toka kianzishwe hichi kituo kwa kweli manufaa yake ninayaona kama mjasiriamali, mama lishe. Hii ni ofisi yangu mwenyewe, inaendesha maisha yangu, familia yangu, watoto wangu, nasomesha kupitia hapa. Kwa hiyo ni kituo ambacho kinanufaisha kabisa.
Kwa siku unaweza ukakadiria kiwango gani cha fedha unaingiza kupitia ofisi yako?
Kwa kweli kwa siku napata pesa nyingi ambayo mtu mwingine ukimuelezea hawezi kuamini wala hawezi kuelewa, kwa sababu nimeajiri wasichana watatu na kila msichana namlipa shilingi 8,000 kwa siku. Kwa hiyo na mimi nabakia na zaidi ya hela hiyo ambayo nalipa kwa wao watatu, kwa mimi nabaki nayo zaidi ya hiyo hao ninaowalipa watatu. Kwa hiyo ukipiga hesabu tu kwamba 8 mara 3 unapata shilingi ngapi, alafu mimi napata zaidi ya hiyo 8 mara 3. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Hongera sana.
Majina naitwa Berahino Nyamweru Kamamba. Ni mfanyakazi wa hapa Magufuli Bus Terminal. Hivyo.
Sawa sawa. Hali ya biashara unaionaje kituoni hapa?
Hali ya biashara imepungua kutokana na hizi sikukuu ambazo zimepita. Ila tunauza, tunapata hela ya kula kama hivyo, na ya kutusaidia matumizi madogo madogo hivyo.
Kwa siku unaingiza shilingi ngapi? Na vipi kuhusu familia?
Kwa siku kama hivi unavyoniona nikipambana kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 12, at least inakuwa nimepata kama shilingi 10,000 mpaka 15,000 nikijitahidi.
Faida hiyo.
Hiyo faida.
Okay. Je, una familia?
Ndio, na familia na mke.
Ulifika wakati nasi tukawa wasafiri katika kujionea yale ambayo Watanzania wanayapata kupitia kituo hiki kikuu cha usafirishaji cha kimataifa.
Ehe. Ndugu yangu, ndo tushaingia Dar. Wapi hiyo sasa?
Hapa magari ni mengi kwa kweli. Mimi naweza nikaenda Bunju, nikaenda Bagamoyo, mwendo kasi kama unavyouona. Kwa hiyo naweza nikaamua nikaenda ofisini Tazara, mabasi yapo, au nikaenda zangu Samora.
Sawa.
Lakini kwa sasa naanza kwanza nyumbani. Naona naenda wapi?
Mimi bwana hapa kama unavyoona jengo la hii stendi ya Magufuli ina zaidi ya vyumba vya kupumzikia wageni zaidi ya 90. Kwa mimi nimeshafanya booking ya chumba changu. Hivi sasa nataka nipumzike hapa hapa. Yaani haya mambo tunayapata hapa. Bwana.